Hivi ndivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alivyopokelewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Houari Boumediene mjini Algiers nchini Algeria, ambako Mei 9 mwaka 2015 ameanza ziara ya kiserikali ya siku tatu kwa mwaliko wa Rais wa Algeria Mheshimiwa Abdelaziz Bouteflika. Baada ya mapokezi rasmi yaliyofanywa na Spika wa Baraza la Taifa la Algeria Mheshimiwa Abdelkader Ben Salah, msafara wa Rais Jakaya Kikwete ukaelekea katika eneo la makazi ya rais la Zeralda, ambako amekutana na Waziri Mkuu wa Algeria Mheshimiwa Abdelmalek Sellal na kufanya naye mazungumzo. Alipomaliza mazungumzo yake na Waziri Mkuu wa Algeria, Rais Kikwete akaelekea katika jumba la makumbusho lililohifadhi historia ya mashujaa walioshiriki katika vita vya ukombozi wa Algeria, ambako ameweka shada la maua na kisha kusimuliwa na kuoneshwa jinsi nchi hii ilivyokabiliana katika vita vya ukombozi, wapiganaji na mashujaa wake waliojitolea muhanga kuendesha mapambano hayo, silaha zilizotumika kwa vipindi tofauti pamoja na machapisho mbalimbali.
Now we move to the eastern part uprisings led by Haj Ahmed Bey, the last Ottoman governor in Algeria, the governor of Constantine. He led many battles, among them the battles in which General Damrémont was killed by the knights of Haj Ahmed Bey. Here we can see the blockade of Constantine city and the resistance of its inhabitants in the eastern part. So the emirs and Haj Ahmed Bey's resistances were at the same time, starting in 1832. So those were the main popular resistances, the main popular uprisings. But each tribe had a leader, and the leader of each tribe organized his own uprising in his region. So we have the resistance of Chlef, led by Boubaghla. We have also Sheikh Bouziane, the leader of the resistance in Biskra, the door of the desert. We have also Bin Nasser bin Shahra, the leader of the resistance in Laghouat, and Boubaghla, the leader of the resistance in the mountains with Lalla Fatma N'Soumer, the woman warrior, the leader of the resistance in the mountains of the Kabylie region. She died at the age of 53 in a French prison.
Very powerful lady.
Yeah. Yes, from 1954 up to 1962. No one. There is one from the external delegation. So the weapons were brought mainly from the borders with Tunisia and Morocco. And this is why France created fences to enclose Algeria with electrified barbed wire and prevent the supply of weapons. These are tools used in the everyday life of the combatants. So you can see here used by one of the Algerian combatants. The transportation of weapons, as they were members of the Algerian Red Crescent, giving first aids and also helping in the military force. Bad treatment against children. So these were the members who attended Libya negotiations.
Akiwa hapa kwenye jumba la makumbusho ambalo limejengwa katika kilima likitazama bahari ya Mediterania, Rais Kikwete pia amejionea sehemu ya mji wa Algiers na shughuli zinazofanywa katika ukanda huo.
Nobel Prize. Yes. At that time. He was born here.
Okay.
Yes, in this part.
What's going on? Construction?
Pamoja na ratiba hii ya siku ya kwanza, Rais Kikwete akiwa hapa Algeria, pamoja na mambo mengine, atakutana na rais wa nchi hii Mheshimiwa Abdelaziz Bouteflika na kufanya naye mazungumzo.